Bana, tuseme shukran na asante za nguvu kabisa kwa wewe ambaye amekubali kusubscribe YouTube channel yetu na kwa mapenzi yote ambayo umeweza kutuonesha, na ambaye bado usibaki nyuma kwenye video yako inapokuwa ina play hapo chini kidogo mkono kulia kuna neno jekundu limeandikwa subscribe. Fanya kugusa hilo neno, na ukishafanya hivyo ndio utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata video zetu zote ambazo tutakuwa tumeziposti kwenye YouTube channel yetu. Yes, bwana, kama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu kidogo na mitandao ya kijamii, bila shaka umeshaweza kukutana na hili jambo au umeshaweza kukutana nalo, lakini usijue kinagaubaga wa jambo kamili. Sasa kama ulikuwa ufahamu, acha nikujuze. Design kama kumekuwa na story fulani hivi ambapo imetrend sana kwenye mitandao ya jamii kuhusiana na kuvunjika kwa ndoa ya HARMONIZE pamoja na SARAH. Ya, kama unafahamu kwamba design kama ni miaka kadhaa hivi nyuma iliweza kupita tangu HARMONIZE aweza kufunga ndoa na SARAH. Japo ni ndoa ambayo ilikuwa kimya kimya, lakini wenye kujua walijua kwamba HARMONIZE ameshaweza kumuoa SARAH. Ya, mwisho wa siku bwana, this time kumekuwa na video fulani fulani hivi ambazo mwanzoni zilianza kama ni picha ambazo HARMONIZE aliweza kumpost mtoto wake, japo watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba imekuwaje this moment HARMONIZE anafanya mambo kama haya wakati hakuwahi kumpost mtoto wake. So baadhi ya watu wakawa wanahisi labda kuna kitu ambacho HARMONIZE anataka kukitoa, kwa anajaribu kuchukua attention ya watu. Wengine wanaweza kusema kwamba kuna kitu chochote ambacho HARMONIZE kimeweza kutokea kwake yeye na SARAH. Ya, kukawa na maneno tofauti. Baada hapo kwamba kukawa na story tena, watu wakawa wanasema kwamba huenda HARMONIZE ame break up na SARAH. Kwa hiyo maneno yakawa design hivyo, lakini kwamba uhalisia wa mambo akawa hayapo. So this time kwamba kumekuwa na mpya au ndo full information kuhusiana na tukio hilo, ambapo design kupitia ukurasa wake wa Instagram SARAH aliweza kuposti picha fulani hivi ambazo alikuwa na HARMONIZE na kuambatana na maneno fulani hivi, ni maneno mazito ambayo actually yalikuwa yameashiria kwamba ku break up, na maneno yaliweza kusomeka kama ifuatavyo: niliolewa na wewe kwa sababu nilikupenda, ulikuwa kila kitu kwangu na nilikuchagua kama ulivyokuwa, na nilikupa mapenzi yangu yote na nilijitahidi kukupa furaha ambayo wewe hukuweza kunipa. Siku baada ya siku nimekuja kugundua kuwa wewe hupo tofauti kabisa na huna adabu kwa mtu yeyote, na hukujua kumtunza mwanamke kama mimi na kujivunia kwa mtu ambaye amekupa maisha mazuri, na hujui kuheshimu watu waliokupenda na waliokuwa wakikusapoti. Muda mwingi nimegundua kuwa wewe ni muongo na bandia kwa kila kitu. So design kama SARAH alikuwa ameeleza maneno mengi sana ambayo kwamba actually alikuwa imedhihirisha kwamba mabaya HARMONIZE kwa yeye, na design kama ilikuwa inaonyesha kwamba HARMONIZE alikuwa anafanya mambo mengi mabaya chini ya carpet kwenye ndoa yake, lakini SARAH alikuwa ameweza kukaa kimya, lakini this moment SARAH amesema wacha avunje ukimya. So design kwamba SARAH amevunja ukimya kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kama unataka usome full barua hiyo ambayo SARAH ameweza kuiandika, unaweza ukaenda kwenye mtandao wake wa Instagram na kupitia pale, unaweza kuona ujumbe, unaweza kuona full ujumbe ambao SARAH ameweza kuandika. So design kama kumekuwa na maneno tofauti hivi kuhusiana na purukushani hiyo au drama hiyo ambayo inaendelea, pamoja na maneno ambayo SARAH ameweza kupost pamoja na picha. Wapo watu ambao wanasema kwamba design SARAH ameungana na HARMONIZE kuteka attention ya watu kwamba kuna kitu ambacho wanataka wakifanye, au kama kuna ngoma fulani hivi HARMONIZE labda anataka itoe. Kama unafahamu kwamba wasanii ni watu ambao mara nyingi sana huwa wanaendaga na kiki, huwa wanaangalia kwamba jamii imekaa kimya na wanakuja na kitu fulani, baada ya nyinyi kuwa mmeconsider kuwasikiliza wao, ndo wanakuja na release jambo lao. So kumekuwa na maneno mengi sana, japo watu wengine wanaamini kwamba ni kweli HARMONIZE na SARAH wame break up, wengine hawaamini. So tuseme kwamba ndugu mfuatiliaji wetu au mtazamaji wetu, kwamba una neno gani ambalo unaweza kuongea kuhusiana na drama hizi ambazo zinaendelea au kuhusiana na ujumbe huu ambao SARAH ameweza kuandika? Fanya kuangusha comment yako kwa chini hivi, alafu tutapita nayo. Hii ni Nyundo TV. Tuseme kwamba kama bado hujasubscribe, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa neno subscribe ili kuwa kwanza kupata video zetu.